Ya ibana, inakuwa vipi mwanahabari 254 na Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Kwa hiyo siku ya leo tunataka kuongelelea vitu vingi sana sana kikosi cha Harambee Stars. Sasa kikosi cha awali wanasema provisional squad ambayo imetangazwa na kocha mkuu wa timu ya taifa mchezo wa mpira wa miguu muite Benni McCarthy, raia wa Afrika ya Kusini. Niko hapa na mwanahabari mwenza muite Michael Were Mhusia, tutadadavua mengi kuhusiana na ishu hii. Inakuwaje mzee?
Safi, nashukuru, mambo mazuri na mengi tunatarajia kuyashuhudia kuelekea michezo ya tuseme kwamba is a friendly ya mchezo wa kirafiki kati ya Kenya na Chad pamoja na Morocco.
Aha. Na Chad.
Kwa hiyo kocha Benni McCarthy ana kila sababu ya kukusanya kikosi ambacho kitakwenda kupambana dhidi ya hawa wahusika wakuu katika taratibu za kuweza kujiweka fiti na pia kuwa tayari katika mashindano mbalimbali.
Naam.
Hapa tunaangalia safari ya kufuzu michuano ya dimba la dunia na pia vilevile kuna mambo ya AFCON inakuja 2027, achia mbali mashindano ya CHAN ambao ni takriban miezi miwili ijayo.
Aha.
Kwa hiyo unaambiwa ukikosa kupanga maisha unapanga kufeli. Kwa hiyo lazima weke mambo mapema kwa wakati wake.
Aha. Na wajuzi pia wanasema kuwa mvua endelee kunyesha ndio tujue panapovuja, eh?
Kenya imevuja siku zote mzee. Kenya imevuja kwa miaka na mikaka. Labda pengine sasa McCarthy awe ni ndiye mwarobaini, lakini inapozungumzia kuvuja, imevuja mno.
No.
Wameleta wahusika miaka na mikaka, lakini tunaambulia patupu.
Aha.
Labda pengine enzi za kocha yule Mjerumani tunamuita Reinhard Fabisch.
Fabish.
Fabisch nakumbuka mwaka 1997 8 akifanya makuu na kutupa matumaini ya kuweza kushindana dhidi ya timu ambazo zinaonekana kuwa ni nguli katika bara la Afrika. Na hapo unajua alikuwa anarudi kwa mara ya pili, manake awali alikuwepo mwaka 1987 huko.
Naam.
Kwa hiyo alikuwa anakuja for the second time again to coach the national team. Na Fabisch nakumbuka ndio nilikuwa katika shule ya msingi, alikusanya wachezaji kutoka sehemu zote ya taifa hili. Yeye alikuwa anaenda kwa Division 1, Division 2 kule mashinani, unaona, kupata wanafunzi katika vyuo vikuu, vyuo anuwai, unaona, alikuwa na tembea sana kwa ajili ya kupata hata hizi kothubiru nini michezo ya mitaa, mpira, anaenda anachukua wachezaji, na ndio sababu ikamsaidia kupata wachezaji wenye uwezo mkubwa, akiweka pembeni watu kama kina Henry Motego, unaona, walikuwepo wachezaji ndio kina William Inganga, baadhi ya wachezaji waliwekwa pembeni.
Naam. Ah. Anachukua wachezaji kule.
Sasa tukaanza kupata fresh blood.
Fresh blood.
Unazungumzia kina Eric Ochieng Cantona, Eric Omondi, Tojo ndugu yake Musa Otieno, Otero mwenyewe akiwa hapo.
Naam.
Nazungumzia kina Lichuku, wakina Josiah Ugo, unaona, wakina Ken Simiyu, the late Francis Were, baadhi ya wachezaji ambao kwa hakika ukiwataja unasema yes, lakini kuna baadhi ya wachezaji kama kina Michael Okoth pia walipewa nafasi kwa ajili ya kuendelea kuitikia. Kwa hiyo kila anachokifanya hapa mwalimu McCarthy ni kujaribu kukusanya kikosi, lakini as time goes by naamini atakuwa na kila sababu ya kusambaa mpaka mashinani kwa ajili ya kupata talent na kuaminisha vijana kwamba soka inalipa.
Naam. Aha. Aha.
Soka siku sokoni Gikomba mzee. Talent kama mchezaji anunue Gikomba ya uwanjani.
Ah. Na unajua kuna wakati fulani pia ulifika wakaanza kusema kuwa Fabish is rubbish.
Siku zote binadamu wana tabia za kubadilika asipopata kile ambacho anatafuta. Lakini kuna wakati kabla hapo walimuimba mno wakisema Fabish the King.
Yeah.
Bring us Fabish. Kuna wakati huo tunapiga dhidi ya mataifa mbalimbali ikiwemo Super Eagles ya Nigeria.
Nigeria.
Nakumbuka kama jana tunapiga katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani jijini Nairobi, wakati ambapo Nigeria inawaka mfano wa kala moto mzee. Ndio baada tu hapo tu wamenyakua taji ama nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki mwaka 1996, mashindano yakifanyika kule San Francisco Marekani, wapo kama sijakosea ama ni Atlanta, kitu kama hicho.
Naam.
Wakina Julius Aghahowa, Nazungumzia kina Austin JJ Okocha.
Kuna Nwankwo Kanu.
Kanu hakucheza game kwa sababu alikuwa mfanyia upasuaji wa moyo. Kipindi hiko ametoka ilikuwa AC Milan ama Inter Milan. AC Milan ameingia Arsenal. Na angalia kina Tijani Babayaro, Celestine
Wakina Babangida.
Tijani Babangida, Celestine Babayaro, Uche Okechukwu, Taribo West, unaona wakina Amunike, Dan the Bull, Amokachi.
Taribo West. Yeah. Amokachi.
Yaani unataja kikosi mpaka unakoma mzee. Kikosi kinashuka katika uwanja wa ndege, wanapiga safari baada ya hotelini kwenda Kasarani mzee. Vijana wetu wadogo wadogo wakina Tilian Oguta na Tom Ogweno alikuwepo, hata ile bao linafungwa yeye alipiga kona.
Tom Ogweno pia alikuwepo.
Ndio jamaa kagusa kwa kichwa, Ken Simiyu akaunganisha moja kwa moja, lakini kaja akasawazishwa na Emmanuel Kapoboir wakina John Baresi Odhiambo.
Aha. Aha.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kikosi ambacho kilikusanywa na wakaaminishwa kwamba inawezekana, unaona eh?
Aha, naam.
So kwa hawa vijana ambao wanapewa nafasi, kocha McCarthy ana kitu ya kujifunza. Nigeria ilikuwa red hot.
Red Hot.
Red hot, wamepiga Brazil, wamepiga Argentina, wamepiga yani timu ambazo za kupigwa mfano kipindiko.
Aha.
Na wakati huo wapo chini ya kocha rais dikteta. Ilikuwa alikuwa jemedari wa jeshi anaitwa Sani Abacha.
Abacha, yeah.
Walikuwa anaitwa the Abacha Boys.
The Butcher of Abuja. Alikuwa anaitwa The Butcher of Abuja huyo.
Yule alikuwa muuaji hatari sana. Lakini ndio hivyo. Kisha baadaye Obasanjo akachukua.
Naam. Ukiangalia vizuri unapata kama kuna kubwa zaidi ni ishu ya Victor Wanyama, bingwa mwenye umri wa miaka 33 kujumuishwa kwenye kikosi hichi. Kwa maana kuna wale ambao wanajihisi ya kuwa kocha kuna jinsi amezingua, kuna wale wachezaji wazuri zaidi katika vilabu tofauti tofauti, AFC Leopards, Gor Mahia, Tusker, ambao wangechukua nafasi ambayo imechukuliwa na Victor Wanyama.
Ni mjadala ambao kwa sasa umeibuka, kila mmoja akitoa sauti yake, ni kwa nini jamaa anarudishwa na tayari amechina, kwa maana he has expired. Yeah, in fact alitunduka Daluga, I think ilikuwa ni 2021 Novemba huko Novemba, na baada ya hapo alikuwa ametangaza hadharani kwamba hatoendelea kuichezea timu ya taifa. Nadhani pia kulikuwa na mvutano kiasi cha haja kati yake na labda pengine ofisi wakati huo.
Aha.
Akaona sasa mvutano huu labda pengine inipeleki sawa, maanake ukiangalia rekodi yake anaanza kuisakatia timu ya taifa akiwa na umri wa miaka 15. Ilikuwa ni mchezo wa kirafiki dhidi ya Nigeria na ilikuwa ni the year 2007.
Naam.
Mwishowe anapewa captaincy kwa nahodha 2013. Kwa hiyo 2013 mpaka 2021 akiwa ndiye captain. Nakumbuka hapo nyuma anachukua mikoba ya kina Dennis Oliech pamoja na Robert Mambo ile armband.
Naam. Armband.
Kwa hiyo amekwepo, ingawaje wengi wanasema kujituma kwake katika timu ya taifa haikuwa ina akisi kila anachokifanya akiwa Tottenham Hotspurs.
Aha, kule Uingereza kule.
Unaona eh? Ya, haikuwa ina akisi kabisa. Na wengi wanauliza ni kwa nini? Sio hivyo tu, wengi wa wachezaji kutoka Ulaya wakija kuchezea timu za taifa wao wajitumi vile. Maanake wanaidhamini sana vilabu vya kulipwa. Na pia vile vile baada ya kustaafu alikuwa amepiga tayari michezo 60, alikuwa amepiga, amevaa uzi wa timu ya taifa. Kwa hiyo ni 60 caps.
Aha. 60 cups.
Ujio wake hatujui kama itakuwa ni plus or minus, maanake kila kitu sometimes you gamble. Katika mchezo wa dimba la bara Afrika tukicheza kule Misri, I think for 2019, wengi hawakupendezwa na mchezo wake dhidi ya Tanzania, dhidi ya Senegal, dhidi ya Algeria. Manake ukiangalia huyu ni kiungo mtibuaji, na mara nyingi pia vile vile ana uwezo wa kupiga kwenye sanduku ya mpinzani, wakati mwingine tunamuita box to box midfielder, na kutokana na ubora wake, mwili wake ule unampa uhuru bosi kuweza kutawala mambo katika idara ya kati, wa kutanua ama kupambana dhidi ya wapinzani, na ndio frame ambayo mara nyingi inapendwa sana na timu nyingi katika vilabu vya Ulaya.
Naam. Aha. Uhuru wa kujigamba.
Amepiga kule FC Montreal kule Canada, pale MSL ameingia sasa pale I think Blue Farm kitu kama hicho, kuna klabu pale amerudi kule alikokuwepo Scotland kuipigania.
Naam.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba mtindo wake akiwa katika timu ya taifa, maback pass ni mob.
Back pass, back pass, back pass. Nimekaa na baadhi ya coaches wanasema shida yake kubwa ni hiyo back passes kwa sana.
Hiyo back pass hiyo.
Unajua kama mchezaji, make sure unaendesha timu kwenda mbele, na filosofia ya mwalimu Benni McCarthy is attack, attack, attack. It doesn't matter whether mnavamiwa. Ye kazi yake kubwa, kila mtu afanye kazi yake, lakini shughuli mama, kwa maana the primary role of each and every player ni ku make sure umepiga kambi katika ngome ama himaya ya mpinzani, unaganda pale mfano wa kupe katika mkia wa ng'ombe, kufyonza tu.
Naam.
Kwa hiyo ujio wake tunataka kuangalia, je, inaendana na filosofia ya mwalimu Benni McCarthy mwenyewe?
Naam.
Asili yake alikuwa ni mshambuliaji matata, mshambuliaji kiongozi, kwa maana lead striker.
Shambuliaji. Naam.
Kwa hiyo sasa tuweze kuona, je, kumleta hapa Victor Mugubi Wanyama analeta nini katika timu ya taifa? Ni stability, experience, kitu kama hicho.
Naam.
Tunampa benefit of doubt, maanake kila mmoja na nafasi katika timu ya taifa. That's why inaitwa timu ya taifa.
Taifa.
Hapa lazima tushirikiane, na iwapo itakuwa sawa, well and good.
Aha.
Iwapo itaenda tenge, basi itabidi sasa salimu amri na aendelee na majukumu yake. Makocha wametoa maoni, wengi wanasema angepewa mambo mengine, majukumu mengine katika
Naam. Timu ya taifa.
ama tuseme tu katika shirikisho ya wengine wanasema ameingizwa kwa sababu ndugu yake, kwa maana McDonald Mariga ni naibu rais wa shirikisho la soka ya.
FKF. Shirikisho la soka.
Kwa hiyo I think Mariga, Wanyama ni wachezaji ambao wana sifa za kipekee.
Aha.
Tusiingize mengi kuhusiana na mambo na familia katika shughuli hii. Tuseme sasa mzigo ni kwa kocha McCarthy, atatueleza ni kwa nini alimleta.
Naam. Naam.
Juzi akiulizwa kwenye mahojiano ya BBC, akasema akipewa nafasi atarudi, na baada ya muda mfupi tunamuona ameingia. So tunajaribu connect the dots, but the most important thing, so long as bado yupo, kama ana pumzi za kutosha.
Naam. Aha.
Wachezaji wamecheza katika michuano mbalimbali duniani wakiwa na 38 years, 39 years, yako 30 ama 33, hiyo ni ya passport ama ya kitambulisho, we don't know. But the most important thing is that ameitwa kikosini, awajibike. Kumbuka Roger Milla 1990 wakipiga dhidi ya Argentina.
Naam.
Argentina wakati huo wanabeba ubingwa wa dimba la dunia 1990, lakini angalia kile alichokifanya 1986. 1990 wanakutana na Cameroon.
Naam.
Rais Paul Biya alisisitiza lazima Roger Milla awe kikosini. Wengine hawakutaka, kocha hakutaka, lakini Biya unajua mpaka leo yupo, akasema awepo. Jamaa alienda akafanya makuu. Na amecheza mpaka 1994 akiwa almost 40 something years.
Alijituma zaidi.
Nakumbuka 1994 akifunga bao dhidi ya Russia, na kipindi hiko dhidi ya Urusi kulikuwa na jamaa anaitwa Salenko, alikuwa anafunga pendavyo na alifunga zaidi dhidi ya Cameroon. Kwa hiyo tunaangalia wakina Kunde Ekeke, wakina Cyril Makanaki, wakina Kipa Nkono katika ubora wao, advanced age.
Naam.
So let him come and maybe showcase his noble talent, if at all is fit to make it to the final squad, well and good. And if things won't materialize, then asilote chochote. Timu iko na wachezaji wengi ambao wanaweza pewa nafasi, especially tunapoelekea katika mashindano ya CHAN.
Kwenye hii listi anakosa aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Michael Olunga ambaye anapiga mishe zake kule Uarabuni.
Olunga ndiye sasa captain, manake anatwika majukumu kwa ajili ya kufanikisha yote alichukua mikoba kutoka kwake, na ni dalili tosha kwamba labda pengine kuna yale ambayo yapo nje ya uwezo wake kwa sasa, labda pengine anaweza kuwa anauguza jeraha, labda pengine kuna mambo ambayo nyuma pazia haijawekwa paruanja, lakini on face value huo unaambiwa is because of ABCD, but until now yeye ndiye bado mchezaji ambaye ndiye captain wa timu ya taifa kwa maana ya Michael Olunga. Lakini kubwa zaidi, wakati mwingine anapocheza Wakenya kama kawaida lazima watalaumu, wewe ni striker mgani bwana, ufungi mzee, usaidii timu, striker lazima bebe timu. Wanataka kumlinganisha na Dennis Oliech. Ni wachezaji wawili tofauti, maanake Oliech mpaka sasa ndio Kenya bado hatujapata katika siku za hivi karibuni striker ambayo ni wa kweli kweli, ule ambaye ana udhubutu mzee.
Ah. Itatuchukua time ndio tumpate mtu kama huyo.
Itatuchukua time, ingawaje yule ambaye tunaye kwa sasa pia anafunga mabao, si ati ni kwamba afungi.
Naam.
Katika kila mechi unaweza pata amefunga moja ama ametoa maassist, lakini pia ili Aweze kufanikisha yote, lazima ajengewe kile ambacho tunaita ufalme katika eneo lake lile la kujidai.
Mm. Aha. Mm.
Messi anajengewa ufalme kwa kuwa nyota, Ronaldo na wahusika wote wakina Mbappe. Kwa hiyo lazima striker atengenezewe.
Mm.
Kinyume na yeye ni kwamba Oliech sometimes alikuwa anarudi nyuma.
Naam.
Oliech alikuwa very powerful. Oliech alikuwa na mbio. Oliech pale kwenye mstari wa 18 18, mshenzi anaamua kupiga nduki ama kulipua.
Mm. Mhm.
Kipa anampa salamu, daka hiyo kama unaweza. Unaweza kuona alichofanyia Comoros na kadhalika kama Cape Verde na mpaka tunafuzu kwenda mashindano ya AFCON 2004.
Aha. Mm. 204.
Kwa hiyo katika hili niseme Oliech alikuwa katika level yake tofauti, lakini kwa sasa tunadili na yule ambaye kila zama na mfalme wake.
Mm. Yupo. Ah. Ukiangalia vizuri unapata kama kuna wale wachezaji ambao wanatija kwenye vilabu vyao na vile vile timu ya taifa. Tukiangalia Eric Ouma Marcelo, Rooney Onyango na hata Austin Odhiambo huyu wa Gor Mahia. Ijapokuwa sasa kwenye hichi kikosi unapata kama Marcelo hayupo, Austin hayupo na hata Rooney Onyango pia wameachwa.
Sababu kuu ni kwamba nadhani ni kwa vile sasa tuna ni mchezo wa kirafiki Morocco dhidi ya Harambee Stars na pia Chad dhidi ya Harambee Stars, lakini katika hili McCarthy sasa macho yake na akili anaelekeza katika mashindano ya CHAN.
Mm. Harambee Stars. Mm. Mhm.
Mashindano ya CHAN yanahusu wachezaji wa ndani, local players, wale ambao hawachezi mchezo wa kulipwa nje ya taifa lao.
Aha. Mm. Mhm. Mm.
Kama kuna mchezaji yupo Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi ama Europe, hawezi pewa nafasi katika mashindano ya CHAN.
Naam. Mhm.
Lengo kuu ya michuano ya CHAN ni kukuza local based talent, na ndio labda pengine pale analeta baadhi ya wale ambao wana uzoefu kidogo tu kwa ajili ya kuleta ile balance ama stability.
Mm. Naam. Mhm. Lakini umeongelelea ishu ya wachezaji ambao ni wa ndani kwa ndani humu nchini. Ukiangalia ishu ya Austin Odhiambo ambaye anatitiga pale Gor Mahia, ni mchezaji ambaye anajituma pia zaidi, lakini
Ya, kwa macho yako anajituma, lakini kwa macho ya coach ndio that's why kuna tofauti kati ya mtaalam na mbabaishaji.
Na mbabaishaji eh.
Kuna makocha wa macho, kuna makocha wa kishabiki na kuna kocha ambaye ni kocha mtaalam.
Mm. Mm. Aha.
Kwa hiyo wewe utazungumza kama fan, utazungumza tu kama mwanahabari, lakini sasa mambo na ufundi pale tunaachia mtaalam, na si wa kwanza hata wakati uliopita hakuchaguliwa.
Mm. Mhm. Mhm. Mtaalam.
Hata kuna wakati yule Engin Firat, kuna wakati alikuwa anaacha wachezaji wengine nje, watu wanauliza ni kwa nini.
Mm. Mm.
Na hata si hapa peke yake, tunaangalia hata vilabu vya Ulaya, angalia mataifa ya Ulaya, kuna wakati hata Ramos ameachwa nje.
Mhm.
Ramos alitemwa na kikosi.
Naam. Mm.
Kuna wakati nani huyu hata Mbappe kuna wakati ameachwa nje. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana, not unless una something extra, na mwalimu anakupanga kikosini kutegemea na mfumo wake na kile ambacho anataka.
Mm. Mm. Mhm.
Ama labda pengine tukienda nyuma pazia atakwambia mchezaji labda pengine ana injury. Hata wakati ule uliopita walikuwa wanauliza mbona hamjamshirikisha ama hamjamhusisha, kumbe alikuwa tayari ana injury, analazimishwa tu katika kikosi cha Gor Mahia.
Mm. Aha.
Kuna ile upambanaji katika michuano kama hii, you must be fully fit.
Mm. Mm.
Akiwa atampendeza atapewa nafasi kwa ajili ya kuendelea.
Mm.
Manake ni timu ya taifa, anayepanga kikosi ni kocha na ana kamati yake, ana timu yake, kocha wa makipa na pamoja na msaidizi wake.
Mhm. Naam. Mm. Mhm.
Kuna technical mwalimu wa kiufundi pale, kwa maana nani anaitwa nani huyu kocha Kimanzi yupo.
Benchi la ufundi. Mm.
Kwa hiyo ni teamwork kwa ajili ya kujua ni nani anapewa kwa ajili ya kufanya nao kazi.
Aha. Aha.
So let us wait and see.
Mm.
Maanake ukiangalia katika safu ya ulinzi wapo wachezaji ambao pia tumezoea kuona katika ligi kuu.
Mm.
Ukiangalia katika idara ya kati wapo ya so naamini ni kikosi ambacho pia wale waliopewa nafasi waweze kuchangamkia fursa, wakina William Lenkupae unakumbuka.
Mhm. Naam. Mm. Na. Mm. Lekumpa eh.
So let us wait and see watakapoingia kambini, manake tarehe ngapi?
Okay. Mm.
6 na 11 huko, mchezo wa kirafiki 2 months tunaingia dimbani mzee.
Mm. Aha. Tuko na jamaa ambaye anajulikana kama Sebastianos Wekesa, Faruk Shikalo, Brian Bwire. Sasa hao ni magolikipa ambao wamewekwa katika hii listi ya Benni McCarthy. Sijui unawaongelelea kivipi?
Yeah, In short, Kenya haijai kuwa na mapungufu kwa goalkeeper. Muda wote tuna magolikipa, hata hao wasipokuwepo utapata anayekosekana hapa ni Iron Otieno ambaye amekuwa ni kipa nambari 1 ya, na hata ukamleta hapa nani Arnold Origi bado anafanya vya kwake tu pale mchumani, maanake kipa na wanaweza staafu hata akiwa na 40 something years.
Aha. Aha.
So Brian Bwire ni mzoefu, alikuwa Afrika Kusini na hapa kwa sana amekuwa akishikia Kariobangi Sharks.
Naam.
Shikalo amezunguka kiasi cha haja mpaka kule Singida, amezunguka Yanga, amekuwepo Kakamega Homeboys, amekuwepo Leopards, Bandari.
Naam.
Kwa hiyo ana uzoefu kiasi cha haja. Christian Wekesa pia vile vile. So naamini ni makipa ambao wanastahili kupewa nafasi kwa vyote vile, lakini katika hawa nadhani Shikalo ana kila sababu, manake ni local.
Ya. Defenders, walinzi, tuko na Shiraj Muhammad, Swale Pamba, Aboud Omari, alafu Daniel Sakari, Lewis Bandi, Alphonse Omija, Kenneth Nyamwaya na Brian Onyango Mandela.
Wengi watauliza Mandela anakuja kufanya nini? Hata sisi tunaona kwamba kuna wakati mwingine anazidiwa na kasi, nadhani pia magoti imechoka. Ni swala wazi, ni same scenario na Victor Wanyama, lakini analetwa tu pale, nadhani wanaletwa pale asa,
Wanyama, Pena leadership, uongozi amani.
yani ni figure tu, yani kucheza na mindset ya maybe opponents. Maanake ukipata wachezaji wepesi wanakuacha. Tunaangalia wana game time, wana muda wa kucheza uwanjani huko waliko. Kuna wakati mwingine kufanya maamuzi chanya katika safu ya ulinzi ni jambo la msingi. Kwa hiyo nadhani pia ameangalia height advantage yake na if anything he has got anything to bring on board.
Aha.
Nakumbuka amekuwepo Tusker, amekuwepo kule Afrika Kusini, ameshinda mataji na Mamelodi Sundowns, lakini kwa sasa yupo klabu tofauti, lakini pia jeraha imekuwa ikimweka nje, so tunaangalia his fitness if at all inaweza zalisha chochote. Siraj yes, Pamba Aboud Omar left back ndio, Sakari right back, Lewis Bandi na pamoja na Omija, hao ni baadhi ya wachezaji ambao wanafanya makuu katika idara ya ulinzi, pembeni kulia, kati kulia na kati kushoto.
Aha. Alafu tuko na midfield. Sasa hapa ndo kuna ngoma. Victor Wanyama, Alpha Onyango, Timothy Ouma, Brian Musa, Ben Stanley Omondi, Gor Mahia huyo, Boniface Muchiri, Mohamed Bajaber, huyo ni polisi eh? David Sakwa, James Kinyanjui, Adam Wilson na William Lunkampai.
Ya ni quality. Ukiangalia vizuri, angalia work rate na mtiririko wa ubora wa wachezaji hususan Mohamed Bajaber wa Police FC. Naangalia pia umwamba wa mchezaji Alpha Onyango kwa faida Gor Mahia, amefunga katika mashindano haya ya Mozzart Bet magoli 5 kufikia sasa, 4 I think if I'm not wrong, kuelekea mashindano haya.
Endelea tu.
Na unapoangalia ni vipi kwa vyote vile watakuwa wanapewa nafasi, naamini kwamba wana kila sababu ya kuweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo anafanya kwa kushambulia Alpha Onyango na pia wakati mwingine mkabaji, na ni mzuri sana kwa kupiga makombora nje ule mstari mstatili ya kwa ajili ya kufanikisha.
Aha.
Bajaber mtaalam pia kupiga free kicks na pia vile vile ball control yake, utulivu kwa ajili ya kukusanya kijiji na accurate passes na pia position yake uwanjani kidogo huwa inarahisisha mwendo kwa faida ya timu.
Naam.
Na ukiangalia Sakwa, James Kinyanjui, baadhi ya wachezaji ambao wanaweza tokea pembeni kulia ama kushoto kama winga kile Timothy.
Aha.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao naamini kwamba wapo, lakini Wanyama labda pengine acheze kama kiungo mtibwaji, lakini sasa utamaduni wake akiwa na timu ya taifa kurudisha mpira back passes ndio labda pengine aifanyie kazi na kujiredeem.
Aha. Aha. Tukimalizia malizia forward, namwona pale Moses Shuma, Beja Nyamawi na Emmanuel Osoro.
Ya, ni wachezaji ambao wapo nyumbani. Ukiangalia ni maforward ambao wanapewa opportunity. That's why unaweza kuona watu kama kina Olunga ameachwa nje. Kisa na maana they are targeting kile ambacho tunaita mashindano ya CECAFA and you must prepare yourself quite well. Kwa hiyo Shuba na Osoro, some of the players in the local league ambao Wana lead katika chati ufungaji mabao, the scoring at will, na pia vile hali ya upambanaji wao.
League. Aha.
Mchezaji wa zamani kwa faida Green Commandos na taja Shuma, mchezaji wa Kakamega Homeboyz, we've seen what he has done katika ligi kuu pamoja na mashindano ya Mozzart Bet, na pia vile unaangalia Emmanuel Osoro katika hali ya upambanaji wake kwa namna jinsi alivyofanikisha mengi, na pia Benjamin Nyamwai.
Naam.
Kwa hiyo it's up to them to showcase their talent, their ability, their ruthlessness in front of the goal. Hapa tunasema ukatili wa mchezaji forward katika timu husika katika kufanikisha yote. So ni wakati wao at prime time, below 23 years, yeah, they've got something to offer.
Aha. Tukimaliza maliza, tuseme kwa mfano ungepewa nafasi huko katika benchi la ufundi la Harambee Stars na umeambiwa ya kuwa utoe ushauri moja kwa kocha mkuu wa timu ya taifa mchezo wa mpira wa miguu taifa la Kenya, muite Benni McCarthy, unaweza mwambia nini kuhusiana na hii listi?
Mimi sina utaalam katika masala ya ukufunzi, manake this technical area na kila muhusika yupo katika eneo lake.
Naam.
Mimi labda nitamuuliza maswali kama mwanahabari, maanake ndio taaluma yangu.
Naam.
Sitaki kurupuka na kujifanya mjuaji kama wengi tulivyo, ni kama tupo Uswahilini, unaona, kila mtu anajua, know it all.
Kila mtu ni mjuaji.
Kila mtu ni mjuaji, ungemweka huyu, ungemweka hata CAF D license yenyewe hata hauna, unaona.
Ah.
So iwapo kwa vyote vile walimu ambao ni wenzake ambao wanafunza katika vilabu mbalimbali, well and good, they can do the critique na waka question, lakini mimi naweza kuja tu na labda pengine opinion, unaona, mtazamo ama swali kama mchanganuzi na katika taaluma yangu ya wanahabari. Kwa hiyo katika hilo naweza muuliza ni kwa nini umemleta Wanyama, kwa nini so and so hayupo, na mfumo wako unaona itaendanaje na hawa watu ambao umewaleta, malengo yako ni yepi?
Naam.
Manake kuna malengo ya kati, malengo ya ni mafupi na pia vile malengo ya muda mrefu. Je, umejipangaje?
Naam.
Tukuone vipi katika wakati tunapokupiga darubini? Lakini ikija na mambo na technical issues, huko ni kukurupuka ama kuropokwa kwa wahusika wakuu.
Ah. Aha. Naam.
Kwa hiyo hiyo tunawachia technical, Wakina Zedekiah Otieno, wakina Jacob Ghost Mulee, nazungumzia wakina Kimanzi, nazungumzia kina Nicholas Muyoti, wakina Francis Xavier ama wachezaji wa zamani, manake wanaelewa zaidi.
Naam. Naam.
Ushaona, eh?
Na kusoma.
Ya, kila mmoja katika eneo lake. Haimaanishi kwamba viumbe wanaotafuna nyasi wote wana jina sawa. Kuna mbuzi, kuna nyati, kuna twiga.
Kuna ngekewa pia.
Kila mmoja katika himaya yake.
Naam.
Yeah.
Ebana, nimesemezana na mhusika mkuu mwite Michael Were Mhusia, ni mchanganuzi wa masala ya soka humu nchini na vile vile kimataifa. Kwa hiyo pale kwenye mtandao wa YouTube tuna channels tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Ya kwanza inajulikana kama Habari 254 TV, alafu tuko na Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Kwa hiyo kama unataka makala kama hizi na makala zinginezo, hakisha kuwa umesubscribe, umeshare na vile vile kulike, alafu vile vile ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kulike na vile vile kushare, kuwatch na kusubscribe. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.